Weka begi chini. Sikia wewe, weka begi chini.
Oya babu, jikatae.
Oa, unaleta dharau dogo. Oa, sikia. Unaleta ugagai. Toa begi. Chapu basi. Toa saa hiyo. Oa, toa saa. Oa, chapu basi. Oa, unaleta dharau, si ndio? Pita huku. Faster, pita huku. Tembea wewe, tembea na ukali babu.
Dada. Samani. Dada, mambo?
Poa, mzima?
Mzima. Samani, ni mwenyeji hapa?
Ndio.
Samani, nilikuwa namuulizia Deriki. Unamfahamu?
Derek?
Ndio.
Hapana, simfahamu.
Sawa, asante.
Haya.
Mama mtu, sikia nikupange kitu kimoja, wewe usiwaze, sawa? Wewe usiwaze, mimi na wewe. Yaani mimi na wewe mpaka kufa, mimi nishakupanga, sawa? Usiwaze mama, sawa? Usiwaze. Mimi nakubali, mimi natumia kabuku. Sawa? Hapo muni yoyote.
Oya, vipi?
Oya, oya mimi mkali.
Kama kawaida.
Unyama?
Unyama tu.
Anaona mule mule.
Mule mule.
Ah, oya uko vizuri. Uko vizuri.
Oya, wewe.
Ya. Oya vipi lakini?
Vipi wapo baba, wewe shemaje vipi?
Ya.
Ama kama kawaida.
Usimzingue sana.
Oya, sikia.
Oya tulia kwanza. Oya.
Nimekuja na mali. Ama mambo mengine achana na baridi kuntamu, sinajua mwanangu mazingira.
Oya, mke wangu, oya mke wangu kausha kwanza. Subiri kwanza, kausha. Eh, tulia kwanza. Viwalo kwanza vipo huku. Yaliyomo yamo. Ya. Viwalo kama vyote. Unaona viwalo hivyo. Viwalo vipo. Ya, mimi hivi ataishi navyo mwanangu. Ishie kwanza hiyo. Ya. Oya, utaishi nayo huo mzigo mwanangu.
Sasa unaona unazingua oya.
Oya.
Hii hapa mama mtu wewe, unaona mwanangu.
Oya, oya msingi tambo, oya subiri kwanza nishakukanya. Mke wangu huyo.
Ah, sasa hata saa mwanangu.
Msingi tambo. Ah, oya, hawezi kuvaa na vitu vya nili bwana hivyo.
Kama
Msingi tambo, si unajua?
hamna noma.
Oya, msingi tambo mwanangu. Oya, huu mama mtu sasa sikia. Wewe kajiandaa. Nini mwanangu? Kaishi nao mwanangu, nimeshamaliza.
Ah?
Wewe kaishi nao huo. Mama mtu sasa sikia.
Naishi nao.
Kajiandaa, jipigilie, vaa na nili kile kinanichakwa, tuishi vizuri.
Oa, baridi basi.
Unyama mwanangu.
Basi.
Oya, kajipigilie vizuri. Leo ni lazima, oya, leo ni bata bata batani. Dade kitambo ndo kama ile hapa nini? Tunaishi nalo. Sawa mama mtu. Sawa. Mwenyewe. Ah ah. Si sister yangu huyu. Ah. Kipengele hichi tayari. Kisha kwa mambo kwa mengi tayari. Kila siku nampanga, ukija da, jipange, jipange. Sasa kando tayari.
Kaka, mambo?
Poa, mzima?
Kaka, habari?
Safi, mzima.
Mzima. Samani, nilikuwa namuulizia Deriki.
Nani?
Deriki.
Ah, Deriki. Ah, hapana, Deriki mimi simfahamu. Hauna hata na namba zake za simu tumpigie?
Hapana, tatizo nimekaa bwana, nimenyang'anywa kila kitu.
Ah, umeibiwa. Ah, basi sawa, haina shida. Mimi niko tayari kukusaidia kumpata kakako Deriki. Na pia saizi muda umekwenda sana. Mimi nakaa nyuma huko.
Kama utakuwa uko tayari, twende ukalale ili kesho tuangalie tunampataje Derek. Umekula?
Hapana.
Basi okay, haina shida. Ngoja kwanza tufanye mchakato wa kula afu mambo mengine tuangalie. Sasa huku uko unaenda wapi?
Ndio hivyo tuna kazi ya kuulizia ulizia.
Basi sawa, haina shida. Mimi nataka nikusaidie. Ila cha kwanza ni kula, cha pili kumtafuta Derek, si ndio? Ah, ila mimi nakaa huko. Sasa kama kuwa na amani. Mimi ni mtu mwema. Kwa hiyo kuwa na amani, usijali.
Wewe.
Ya basi.
Tafuta yule pale. Ndio. Dereki. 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 Kaka.
Umu. Umu.
Kaka.
Umu.
Kaka.
Sister, wewe usiwazi kila kitu. Mchongo mzazi mimi nitaseti, wewe usiwazi. Simu yako si ndio hii?
Kaka.
Sio simu yako hiyo?
Hii ndio yenyewe.
Angalieni bwana mkiwa mjini huku lakini piga hizo jau bwana.
Kaka, ile bado begi.
Nitaseti hizo mchongo mzima utaka fresh, wewe usiwazi. Sawa na nini sister? Wewe usiwazi, kila kitu mimi nitamaliza.
Ila kaka, huyu ndo alinisaidia. Nasema kunihifadhi kwenye kuhusu kulala, kuhusu kula. Na pia anaitwa Kam.
Kama mwanangu. Fresh mwanangu. Ukisikia undugu, undugu ndio huu mwanangu, sio kijiweni tu mpaka kwenye nani. Kwa nini fresh mwanangu? Sema nini? Unyama mwanangu. Hapo unyama.
Ni kweli, ila umebadilisha jina. Ndio maana dada yako amemkuta yote haya.
Kaka, umebadilisha jina?
Ya, hiyo mkoani bwana. Sababu uko mjini na Derek inakuwa unyama, uongo bwana.
Kwa hiyo sisi tunafahamu kwa jina la Chuga. Ina maana wewe ile hii yote ukiulizia Chuga, na imani hata wewe yule kaba ungemwambia mimi ndugu yake Chuga, basi angekurespect na kukupeleka hata alipo Chuga. Ila Chuga, leo umebadilisha jina, yamekuta matatizo dada yako na amekutafuta kwa muda. Kesho na kesho kutwa anaweza kukuta hata matatizo mengine, ukao hospitali au polisi. Pia ndugu zako wakapata shida kufahamu. Kwa hiyo hebu ukibadilisha jina jitahidi na ndugu zako wajue jina lako ulibadili ili iwe rahisi kukutafuta.
Fresh mwanangu, mimi nimekusoma mwanangu.
Wewe sister, ushamwona kaka eh?
Ila, asante.
Basi haina shida, mimi ngoja. Chuga, unajua tutakutana kwenye harakati zetu.
Kwa mwanangu. Fresh, usiwazi mwanangu.
Au sio?
Unyama.
Naona kuna mama mtu nini?
Leo usiwazi, unajua tena mazingira yangu.
Buri basi.
Poa poa mwanangu.
Poa.
Na sister. Ndo wifi yako mama mtu ndo naishi naye mjini. Kipenzi changu.
Poa mzima. Unaitwa nani? Angela. Wow, jina lako zuri. Asante kukufahamu.